Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iwe oni.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, popote pale ambapo unategea sikio muda na wakati kama huu. Nakukaribisha leo hii katika mazungumzo yetu tuweze kuzungumza haya na yale, lakini kubwa ambalo nazungumzia siku hii ya leo ni tabia ambayo imekithiri ya watu wanapokuwa katika shughuli mbalimbali, mathalan misiba au harusi, maeneo mengine kwenye shughuli nyingine kama hafla nyingine kwa maana ya mikutano na kadhalika, pale ambapo panakuwa pana huduma ya chakula. Hapo ndo napozungumzia haswa. Kikubwa ambacho nazungumzia hapo ni ile kero ambayo imekuwa ikichukua miaka hadi miaka bila mabadiliko yoyote, na hali hii imesababisha watu kuweza kuwa wanajipatia madhambi bila kujua kwamba hapa wametenda madhambi au la. Hili sio jambo jingine, ni kitendo cha kuacha chakula. Unakuta mtu ameenda katika mstari wa sehemu zile ambao wanasevu chakula, anapakuliwa chakula kingi kabisa, naye anaamua kukipokea na anajaza kwelikweli mlima wa kutosha, anakwenda na kile chakula katika meza yake. Lakini cha ajabu au cha kushangaza ni kwamba atakula vijiko viwili au vitatu au matonge mawili au matatu kwa wale wanaokula na mikono, hatimaye anakuwa ameacha kile chakula. Sasa baada ya hapo chakula hiki mara nyingi kimekuwa kinaenda kumwagwa. Watu wanakwenda dampo wanamwaga kile chakula kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kula mate ya mtu mwingine au kula kikohozi. Mtu amekohoa wakati mwingine, wakati wa kula mtu hawezi kula chakula cha mtu mwingine. Unapojaza chakula, maana yake una uwezo wa kula kile chakula kwa kiasi chochote kile ambacho utakuwa umejaza, maana yake uwezo wa kula hicho chakula unacho, na ndio maana unamuacha yule mpakuaji akujazie, kwa maana unaamini kabisa utaweza kumaliza. Wako watu ambao kweli akijaza hicho chakula atamaliza na ataomba tena aongezewe, atamaliza kulingana na uwezo wa mtu. Huwezi kumpangia mtu namna gani anakula. Lakini kuna watu ambao kama nilivyosema, anajaza chakula kingi sana, mlima mkubwa kabisa, lakini kwa mastaajabu makubwa hakimalizi. Sasa hii ni tabia ambayo sio nzuri, kwa maana kwamba ni jambo ambalo halipendezi. Kuna watu wengi ambao wamekosa chakula hicho, umekipata wewe, kwa maana kwamba kuna watu huo mlo mmoja hawajaushika, kwa maana hawajaweza kuupata mlo mmoja wa moto wa chakula kama ambavyo umefanikiwa kupata wewe. Pale utapakuliwa pengine chakula wali au ugali, nyama ya ng'ombe, kuku na kadhalika. Mtu anajaza mlima mkubwa, matokeo yake unakwenda vinamwagwa vyote vile pale. Hii sio tabia nzuri. Fikiria wengine kabla ya kujifikiria wewe. Kwa nini ukubali chakula kingi wakati huwezi kula? Kwa nini usiachie watu wengine tu? Na hii ni kwa wale ambao wanapewa, kwa maana wanapakuliwa. Wako wale ambao zile sehemu ni self service. Unakuta mtu ambaye alistahili labda katika sehemu ya, mara nyingi inatokea mgogoro huu kwenye nyama. Sehemu ya nyama ya kuku alistahili apate kipande kimoja, lakini mtu anapakua vipande vinne vitano. Ukimuuliza unavipeleka wapi, hata kujulikana. Sababu mwili wa binadamu huwezi kuulazimisha kula kulikoni saizi yake. Tumbo lina saizi yake, kila mtu ana saizi yake ya tumbo. Lakini mwingine anazidisha mpaka maajabu. Matokeo yake vile vipande vya nyama au ya ng'ombe au kuku anavidonyoa donyoa kidogo kama bata, anaachana navyo. Kitu ambacho sio kizuri. Hebu tujaribu kufikiria na watu wengine ambao hawana uwezo wa kuvipata hivi vyakula. Pengine ungevibakisha, wangeweza kupewa watu wengine, kwa maana kwamba chakula wiki bwana akijaliwa karibu uweze kula na wewe, mtu angeweza kula. Lakini unasemaje, uko tayari wewe mtu apewe makombo ambayo umebakisha wewe? Inasikitisha kwa sababu kuna watu kweli kama nilivyosema hawapati mlo wao mmoja kwa siku. Umeona? Hawapati kabisa. Wewe unapata fursa hiyo pengine mara mbili au tatu kwa siku moja. Lakini una tawanya tawanya, utupa tupa, wengine wanamwaga kidogo tu, yani tafrani. Maji akipewa ya kunywa anakunywa kidunchu tu. Mimi nafikiri tuchague kuacha. Wakati mwingine sio kila kitu utaweza kula wewe. Ukiona kitu fulani huwezi, waambie niwekeeni kidogo kulingana na size ya tumbo lako wewe. Usilazimishe vitu ambavyo wewe huna uwezo wa kuvimaliza. Unajipatia dhambi bila sababu yoyote. Tazama vyakula vile vinapokwenda kumwagwa. Watu wangapi wamekosa chakula kile? Wengine wanaweza kutoa sababu, kuna mbwa si kuna nini, au mbwa umefuga wewe. Hebu jaribu kujifikiria, jaribu kuwa muungwana. Usijaze mlima wa chakula wakati huna uwezo wa kuumaliza. Kama unaweza kumaliza sawa, hiyo ni jambo jingine. Lakini usijaze kama vile kuna mtu fulani unamkomoa. Wengine wanafanya hivyo, matokeo yake wale waliokuwa nyuma yao wanakosa kwa sababu yao. Hebu tuwe waungwana, kile ambacho umepangiwa kukipata Chukua kile kile, usichukue kisichokuhusu. Ukichukua ziada ambayo si yako itakutokea puani. Watu wako wengi sana ambao wametapika kwenye shughuli za watu, na kwenda unatapika au piga chafya kali na nini, kwa sababu ya kutaka kupata vitu ambavyo si saizi yako. Chukua saizi yako, tumia hiyo. Na ni waase tu pia wale wapakuaji. Mwambie mtu kama hajatosheka aweze kurudia tena baadaye, lakini usikubali kumrundikia mlima wa chakula ambao hatima yake ataumwaga tu, na nyinyi pia mtaingia kwenye dhambi hiyo. Kwa hiyo tujifunze kuwa wastaarabu kwenye shughuli zetu, lakini pia shughuli za wengine, kwa kupakua chakula ambacho tunaweza kukimaliza. Kile ambacho hatuwezi kukimaliza, sio lazima upate kila kitu katika muda mfupi, vitu vyote duniani uvipate wewe, haiwezekani. Chukua au kula kwa kiasi kile ambacho unaweza. Kama huwezi, acha. Huu ndio ujumbe wangu katika siku hii ya leo. Tujitahidi kuwa waungwana, na wale ambao wana tabia hii ya uungwana, basi kila la heri, hongereni sana, kwa sababu uungwana ni katika vitendo ambavyo ni vizuri sana. Tujitahidi kuweka kila kitu mahala pake na nafasi yake. Asante. Jina langu Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, nilikuwa nazungumza nayo kuhusiana na tabia hii. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.